Magongo, ni mfanyakazi kutoka shirika la Viwango Tanzania TBS na vile vile ni katibu wa michezo kutoka shirika la Viwango Tanzania TBS. Tupo hapa Morogoro tukishiriki michezo ya SHIMMUTA ambayo ni mashindano ya taasisi mbalimbali za umma pamoja na mashirika binafsi na makampuni vile vile. Michezo kwa watumishi wa umma, lakini pia watumishi wote hata wa makampuni binafsi yana manufaa sana kwa sababu kwanza inatuweka pamoja, inatuleta pamoja, tunajenga urafiki, tunajenga kufahamiana, lakini pia inatangaza mashirika yetu. Kuna mashirika mengi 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 sana ya umma na binafsi hata hapa Tanzania. Wakati mwingine inakuwa ngumu mtu kuyafahamu hayo mashirika, lakini kupitia michezo hii unafahamu kumbe kuna shirika hili, kuna shirika lile na nini inafanya. Lakini pia michezo hii inaimarisha afya za watumishi. Kama unavyojua, muda mwingi watumishi tunatumia kazini, tunakuwa tumekaa tu kwenye kompyuta na hatupati muda wa kufanya mazoezi. Lakini michezo inakufanya ujilazimishe kufanya mazoezi kwa sababu unajua una mashindano. Kujilazimisha huko moja kwa moja kuna kujengea wewe afya ya mwili, akili, ambapo utaweza kufanya kazi zako vizuri zaidi ukiwa na afya ya mwili na akili, lakini pia itakuepusha na magonjwa mbalimbali, hasa yale magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo kwa kweli michezo ni mizuri sana na mashindano haya ya SHIMMUTA yanatusaidia sana sisi kama watumishi wa umma.
Unafikiri baada ya kushiriki umegundua kuna mapungufu gani au serikali ifanye nini kuongeza sehemu gani au nini kipunguze?
Nafikiri ni muhimu sasa serikali kuweka nguvu pia kwenye mashindano haya na hasa hasa kuhakikisha mashirika mengi au taasisi nyingi zinashiriki. Kwa mfano sasa hivi tumeshiriki takriban taasisi 40, lakini Tanzania kuna taasisi nyingi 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 sana. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali uzidi kuzihamasisha taasisi nyingi zaidi ziweze kushiriki mashindano haya ili faida hizo nilizozitaja na nyingine nyingi ziweze kuwanufaisha watumishi wengi zaidi. Lakini pia bajeti za mashirika yetu ziongezwe ili wanamichezo wengi kutoka kwenye taasisi zetu waweze kushiriki. Lakini pia wadhamini mbalimbali wajitokeze ili kufanya mashindano haya yawe ni makubwa na tunasema yenye amsha zaidi.
Ongea kwa sauti ili ushindane na hizo sauti.
Kwa jina naitwa Lucas Joseph Gwila, ni mwenyekiti wa michezo kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS. Tupo katika mkoa wa Morogoro katika mashindano ya SHIMMUTA mwaka 2021, na Shirika la Viwango Tanzania liliwakilishwa na timu mbalimbali ikiwemo timu ya mpira wa miguu, mpira wa pete ama netball, vile vile na volleyball, pamoja na michezo ya jadi kama vile kuvuta kamba, kukimbia, bao, drafti, karata, darts. Hiyo ni michezo ambayo taasisi ya Shirika la Viwango Tanzania TBS ilishiriki kwa mwaka huu wa.